Sura zao zimejaa tabasamu, matumaini yamerejea mioyoni mwao. Hawa ni baadhi ya wasanii wakongwe wa muziki Tanzania ambao miezi kadhaa iliyopita vyombo vya habari ikiwemo DW viliripoti kadhia ya maradhi na maisha duni wanaoishi bila kupata matibabu ya uhakika. Hatimaye jicho la huruma limewaona. Baadhi yao wamepigiwa simu na Rais Magufuli pamoja na kutembelewa na mawaziri na viongozi wengine.
Niliona fahari kubwa sana kwa kutembelewa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye ndiye waziri mkuu wetu. Kwa kweli roho yangu ilifurahi sana.
Furaha na bashasha yao imerejea upya kutokana na hakikisho la wao kuendelea kutazamwa kwa ukaribu zaidi na serikali.
Wao walisisitiza, wanasema watafuatilia kama serikali matibabu yangu mpaka waone mwisho wake.
Nashukuru Watanzania waendelee kuniombea. Naishukuru serikali pia. Nashukuru vyombo vya habari vile vile viweze kuni support zaidi na zaidi.
Walijengea umaarufu mkubwa kupitia muziki. Hata hivyo, sauti zao zilishafifia na kutosikika. Hapa wanatoa neno la shukurani kwa midomo iliyopaza upya sauti zao.
Deutsche Welle, TBC, Clouds, ITV. Nakumbuka ni watu ambao wamemfanya mzee amejulikana kwamba anaumwa. Siwezi kusahau kuvishukuru hivi vyombo.
Tunashukuru vyombo vya habari kwa kuweza kupaza sauti kuhusiana na tatizo hili la mzee, ambako miaka 3 si midogo, ni umri wa mtoto anatoka tumboni mpaka anaanza kuongea. Miaka 3 yeye yupo ndani.
Uzalendo wao kwa Tanzania hauna kifani. Hata hivyo, wengi wao sasa ni wazee na wagonjwa wanaohitaji misaada ili maisha yaendelee.
Mimi kwa sababu nimepata kiharusi upande wa kushoto wa uso ambao sababisha na mdomo wangu kutokuwa sawa tena, kuweza kutopiga kile chombo cha saxophone, sitoweza tena. Kwa hiyo wadau wasituache, jaribu kutusaidia kadiri ya uwezo wao katika kipindi hiki ambacho tuna matatizo.
Yaani viongozi wetu wa juu wameanzisha njia na viongozi wengine wa chini ni vema wakafuata nyayo za viongozi wetu wakuu walizozionyesha katika kuwajali na kuthamini wasanii wakongwe.